Hii ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri ya mpango maalumu, ukiwa ni msimu wa kwanza. Na kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni ya 9 tulipokuwa tumeishia. Kuna matukio mengi sana yalikuwa yametokea katika sehemu hiyo ya 9. Moja kati ya tukio kubwa ilikuwa ni Jacob Milale kuuawa kule South Africa, kwa hivyo kuwakwamisha kina Matayo Mulumbi katika njia zao za kutaka kujua wapi alipo Profesa Jemanus Jackson. Lakini pia kulikuwa na tukio la kujua kwamba kumbe mzee Malaki alikuwa anatumika pande zote, kwa hivyo hakuwa ni mtu mzuri sana hata kwa kina Matayo Mulumbi. Lakini pia tukio jingine lililokuwa limetokea katika sehemu hiyo ya 9 ilikuwa ni tukio la mkurugenzi wa shirika, naweza kusema ni taasisi ya ulinzi wa siri wa nchi SNSA, Bwana Jerome alikuwa amekubali kushirikiana na Bwana Matayo Mulumbi. Sasa ni je, alikuwa amekubali kwa moyo mmoja kabisa ama alikuwa amekubali kusudi tu kujiokoa kutoka kwenye mikono yao? Lakini pia katika upande mwingine tuliweza kuona kwamba kuna gaidi ambaye huyu alisadikika kuuawa toka miaka mingi iliyopita, Bwana Abdul Tarik, ambaye huyu alilipua balozi za Marekani hapa nchini Tanzania pamoja na Kenya, lakini kumbe bado yuko hai na Marekani wanaendelea kumhudumia akiwa hapa Tanzania. Gaidi huyu alikuwepo Tanzania kwa ajili ya mipango gani? Majibu yote yatapatikana hapa katika season hii ya kwanza, episode hii ya 10 na kuendelea. Swali la kujiuliza hapa ni kwamba ni kwa nini wanakitafuta sana kituo cha utafiti cha Tanzania? Na ni kwa nini watu lazimisha kuchanjwa hadi kufikia hatua ya kuwekewa vikwazo vinavyotishia kuporomoka kwa uchumi wetu wa nchi? Ni kwa nini mataifa haya wasituache na sisi tuvumbue chanjo zetu? Ukijiuliza maswali kama haya yote utaona kabisa kwamba kuna jambo liko nyuma ya huu ugonjwa pamoja na chanjo. Hebu tujiulize ni kwa nini mataifa haya makubwa yasingeshirikiana katika kutengeneza chanjo moja kukabiliana na ugonjwa huu wa COVID-19? Lakini badala yake kila nchi inatengeneza chanjo yake yenyewe. Na hii inaonyesha kabisa kwamba hata haya mataifa makubwa hayaaminiani kabisa katika ishu ya chanjo. Na ndio maana kila nchi inatengeneza chanjo yake kwa ajili ya watu wake. Sasa kama ni hivyo, ni kwa nini sisi tunapotengeneza chanjo zetu wanatulazimisha tukubali chanjo zao, na wakati hata wao wenyewe hawaaminiani kabisa? Matayo alikuwa anauliza vile swali. Yaani hata kama tukikubali kuchanjwa, ni chanjo gani sasa ambayo tutaiamini kwamba ni salama kwetu? Gosugosu aliuliza vile swali. Na ndio maana hata mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani aliweza kuliona hilo na akaamua kuunda timu yake ya wanasayansi kwa ajili ya kutafutia ufumbuzi swala hili. Lakini kwa bahati mbaya mataifa makubwa yalifahamu kuhusu timu hiyo, yakaingilia kati na mwisho wa siku akaihujumu timu hiyo. Lengo la shirika la afya duniani WHO lilikuwa ni nzuri kwa ajili ya kuisaidia dunia dhidi ya mawimbi ya ugonjwa wa COVID-19 ambayo haya yanaendelea kuikumba dunia. Lakini pia tunapaswa kujiuliza swali, ni kwa nini hawa wakubwa hawakutaka jambo hilo lifanikiwe na badala yake wakataka waipate chanjo wao wenyewe ambayo wanasayansi waliweza kuigundua? Kuna maswali mengi sana ya kujiuliza, lakini maswali yote yatatuleta hapa katika swali moja kubwa la msingi. Kuna kitu gani nyuma ya huu ugonjwa wa COVID-19? Nafikiri hilo ni swali ambalo hata rais wetu analitafutia majibu kwa sasa, na ninahisi kwamba inawezekana swali hilo ndilo pia lililopelekea kuanzishwa kwa kituo cha siri cha tafiti juu ya ugonjwa huu wa COVID-19. Inawezekana wakubwa wameingiwa na hofu na kituo hicho kwa sababu kinaweza kuifumbua dunia kuhusiana na kilicho nyuma ya huu ugonjwa wa COVID-19. Na ndio maana kuna misheni kubwa inaendelea kukitafuta kituo hicho kujua mahali kilipo, na tujue kabisa ni nini malengo yao, kama ni kukiharibu kabisa na kuharibu utafiti ambao unaendelea ama kukiteketeza kabisa kituo chote. Hapa tuna jukumu zito sana kuhakikisha tunaivuruga mipango yote miovu, alizungumza pale Agai. Hilo hasa ndilo ambalo tunalolifanya. CIA wametengeneza mtandao mpana kweli kweli mpaka kwenye ofisi za juu kabisa ndani ya nchi hii, yani mpaka ofisi ya rais pia wana watu wao, na malengo yao makuu ni kufahamu kuhusu kituo hicho tu kiko wapi.
Kwa hivyo kwa namna yoyote ile lazima tuhakikishe mipango yote haiwezi kabisa kufanikiwa. Misheni kuu ni kumtafuta Profesa Jemanusi. Huyu kwa sasa ni kama jiwe lenye thamani kubwa ambalo linatafutwa kwa udi na uvumba na mataifa makubwa. Profesa Jemanusi ni Mtanzania kiasili na ana malengo mazuri tu kwa nchi yetu ya Tanzania, na ndio maana hata akadiriki hata kuwasiliana na rais wetu kusudi aweze kumfahamisha kile ambacho kinapangwa na mataifa makubwa dhidi ya nchi yetu. Kwa hivyo tunapaswa kumsaka kokote aliko na kuhakikisha tunamleta hapa nyumbani. Nitaondoka alfajiri ya kesho kwenda Afrika Kusini, yote ikiwa ni kujaribu kutafuta namna ya kuingia Santo Gomeo ambako ndiko inahisiwa kwamba Profesa Jemanusi amekimbilia huko. Na wakati tunaendelea kumsaka Profesa Jemanusi, kuna misheni nyingine ambazo zimejitokeza pia ambazo lazima tuendelee kuzitekeleza. Moja kati ya misheni hizo tumejua uwepo wa gaidi Abdul Tarik hapa nchini, ambaye kwa sasa hatumii tena jina la Abdul Tarik, anajiita Daudi Faizani. Ninaamini kabisa kwamba Marekani kumweka hapa nchini huyo gaidi lazima wana sababu zao. Anatumiwa pesa nyingi tu kila mwezi, na tena ni pesa nyingi. Lazima tujiulize ni kwa nini. Lazima kuna kitu watakuwa na kipanga tu hawa watu. Kwa sasa maelekezo yako Bwana Matayo ni yapi? Tukavamie mahali ambapo yupo na kumchomoa kabisa ama namna gani? Kuanzia sasa hivi tunaanza kumchunguza kujua kila kitu ambacho anakifanya hapa Tanzania, kujua ni watu gani ambao wanakutana nao, kudukua mawasiliano yake na kubaini mipango yake yote. Mara baada ya kujua sababu za yeye kuwepo hapa nchini, ndipo sasa tutakapomtia nguvuni na kuitangazia dunia kwamba gaidi ambaye alitangazwa amekufa yuko hai na bado anaendelea kuishi hapa nchini. Ni namna gani sasa tutaanza kumfuatilia? Agai aliuliza vile swali. Tutatumia satellite na vile vile tunaweza kumtumia Rogati. Rogati? Gosogoso alishangaa kweli kweli mara baada ya Bwana Matayo kuzungumza vile. Ndio, hapa tutamtumia Rogati. Nitamwachia huru Rogati. Kumwachia Rogati huru kivipi tena Matayo? Matayo, hilo ni jambo la hatari sana, haliwezekani kabisa, unajua. Kwa sababu yule ni wakala wa CIA. Ameshiriki katika mipango mingi sana miovu na hakutakiwa kabisa mpaka sasa awe hai. Wasaliti wa taifa kama wale hawapaswi kabisa kuvumiliwa hata kidogo, Matayo, alizungumza pale Bwana Gosogoso. Iko hivi Bwana Gosogoso, kuna wakati mnaweza kumkamata mtu hatari kwa nchi ama jambazi ambaye kwa makosa aliyofanya anastahili kuuawa ama anastahili kupewa adhabu ya kifungo cha maisha gerezani. Lakini badala ya hivyo mkafanya makubaliano na mtu huyo ya kumwacha huru ili kusudi aweze kuwasaidia katika mambo fulani fulani ambayo hamwezi kuyafanikisha bila uwepo wake yeye. Kwa mfano, inawezekana mtu huyo yupo kwenye magenge makubwa ya biashara za dawa za kulevya na mnataka yeye kuwasaidia kufahamu siri za genge hilo. Basi mnafanya makubaliano ya kumwachia huru kusudi awasaidie kupata taarifa ambazo nyinyi mnazihitaji. Kwa hivyo mtu huyu anageuka kuwa ni mtumishi wetu sisi. Hata hivyo hamumwachi peke yake. Mnaendelea kumfuatilia na kumchunguza kila hatua ambayo anafanya na kila kitu ambacho anafanya, na kama akithubutu kwenda kinyume na makubaliano yenu, basi anakamatwa na anauawa mara moja. Hii ndivyo inavyofanyika duniani kote, Gosogoso. Tunahitaji kujua mipango ya CIA pamoja na mtandao wao wote kwa ujumla. Tunahitaji kufahamu mipango ya Marekani na gaidi ya Abdul Tariki wana mipango gani. Kwa hivyo namna pekee ya kuweza kuyapata haya yote ni kumtumia Rogati ambaye ni wakala wa CIA hapa nchini. Kwa hivyo Matayo, nafikiri kwamba Rogati anaweza kukubali kufanya kazi kama hiyo? Gosogoso aliuliza vile. Nina uhakika mkubwa kwamba atakubali kushirikiana na sisi. Ni vipi kama atakataa? Endapo kama akikataa, basi tunaweza kutafuta namna nyingine, lakini na uhakika kwamba atakubali. Mtu tajiri kama yule mwenye jina na heshima kubwa katika jamii hawezi kabisa kukubali kupotezwa yeye pamoja na familia yake. Lazima atakubaliana nasi tu. Ni namna gani sasa tutajiridhisha kwamba anafanya kile ambacho sisi tumemtuma? Na ni vipi kama akitoka hapa na akapeleka taarifa kwa CIA kwamba tunaichunguza mipango yao?
Na ni vipi kama akienda kutangazia umma kwamba tulimteka na kumtesa? Agai alikuwa anauliza vile swali. Kama nilivyosema mwanzo tu kwamba tutazidi kumfuatilia hatua kwa hatua kwa kutumia mifumo ya SNSA. Tutamfuatilia kila ambapo anakwenda na kujua kila kitu ambacho anakifanya, na kila mtu ambaye anakutana naye sisi tutakuwa tunajua, na hata kila mtu ambaye anazungumza naye pia sisi lazima tujue. Teknolojia imepanuka sana sasa hivi. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi juu ya hilo hata kidogo. Mimi na uhakika na kile ambacho nafikiria. Robert hataweza kufanya chochote kinyume na maelekezo yetu, kwa sababu yeye pamoja na familia yake watakuwa katika uangalizi mkali muda wote wa kwetu sisi. Kwa hivyo kwa kumtumia Bwana Robert Mlela tutajua mambo mengi sana kuhusu wa CIA. Alizungumza pale Matayo. Walimaliza majadiliano hayo na kisha wakaelekea kuangalia maandalizi ya ofisi vile ambavyo yalikuwa yanakwenda. Bado Ruby pamoja na Jerome walikuwa wanaendelea tu kufunga na kujaribu baadhi ya vifaa ambavyo walikuwa wamevichukua. Matayo alimuita Jerome pembeni kusudi azungumze. Jerome, nashukuru sana kwa hili ambalo umeamua kulifanya. Kwa kutumia mifumo yako ya SNSA tutafanikiwa kufanikisha misheni zetu mbalimbali. Usijali kabisa Bwana Matayo. Kama nilivyoahidi tu mwanzo kwamba nitahakikisha kila kitu mnachokihitaji kwa kutumia idara yangu ya SNSA kinapatikana. Hata kama itahitajika nguvu kazi, niko tayari kutafuta watu ambao mimi nawaamini ndani ya shirika langu wakaweza kutusaidia katika kazi yoyote ambayo itakuwa mbele yetu. Basi nitakujulisha pale ambapo tutakuwa tunahitaji nguvu kazi. Na kwa kuwa kwa sasa hivi tuko pamoja, basi kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafahamu ambayo hatukuwa tumekueleza hapo kabla. Tayari unajua kwamba Robert ni wakala wa CIA hapa nchini, lakini kuna mambo bado naamini huyajui kuhusu mipango yake Bwana Robert. Alizungumza vile Matayo Mulumbi na kumweleza kila kitu Jerome kuhusu pia gaidi Abdul Tarik. Matayo, kusema kweli mambo yote kama hayo sikuwa nimetegemea kabisa kuyasikia. Yaani Abdul Tarik yuko hai tena yuko hapa hapa Tanzania anaendelea kuishi. Kusema kweli nimeshtuka sana Matayo. Nafikiri sasa Bwana Jerome ndio unapata picha halisi ya namna gani haya mataifa makubwa yanatuchezea mchezo. Ukiachana na hilo, lakini pia bado kuna mambo mengine mengi tu ya kusikitisha. Matayo alizungumza vile na kuzidi kumweleza Jerome kuhusu mipango mingine ya kutumia chama cha kisiasa cha TDP katika kuishinikiza serikali kukubaliana na mpango wa chanjo wa kimataifa. Kusema kweli mimi nimekuwa nashirikiana na Robert kwa muda mrefu kidogo, lakini sikuwahi kabisa kusikia mambo kama haya, wala yeye hajawahi kabisa kunieleza mambo kama haya. Ni mambo ya siri sana Jerome, ambayo sina hakika kama ungeweza kuyajua. Lakini pia mpango mwingine wa CIA ambao wanatumia mawakala wao hapa Tanzania kuhakikisha wanaofanikisha ni kutafuta kilipo kituo cha siri cha utafiti wa ugonjwa wa COVID-19 ambacho kipo hapa Tanzania. Matayo alinyamaza kidogo alafu alizungumza tena. Ni kitu gani sasa tutafanya mara baada ya kufahamu haya yote? Bila shaka unajiuliza swali kama hilo. Kwanza kabisa tunataka kujua sababu za kwa nini Marekani waliamua Abdul Tarik abaki hapa Tanzania badala ya kumpeleka nchini kwao, kwa sababu yule sio Mtanzania. Lazima kutakuwa na sababu tu, na ukizingatia kwamba ni gaidi mkubwa sana ambaye aliwasaliti wenzake wa Al-Qaeda na kuamua kuuza siri zote za Al-Qaeda nchini Marekani. Sasa kama aliwasaidia Marekani kwa ajili ya kujua siri zote za kundi la ugaidi la Al-Qaeda, lazima kwamba Marekani wangemchukua waende kumhifadhi nchini kwao. Ni kwa nini waliamua kumhifadhi Tanzania? Mara baada ya kujua sababu hiyo, sasa tutamtia mikononi mwa Abdul Tarik na kumkabidhi kwa vyombo husika ili kusudi hatua stahiki ziweze kuchukuliwa haraka dhidi yake. Mtu ambaye tunaweza kumtumia katika zoezi hilo na katika kuifahamu mipango mbalimbali ya CIA ni Bwana Robert Mlela, mwenyekiti wa chama cha kisiasa cha TDP. Kumtumia Robert Mlela Matayo? Si huyu ndiye wakala wao hapa Tanzania, lakini tunaweza vipi kumtumia mtu ambaye anatumiwa na mabeberu? Tutamwachia huru kwa makubaliano maalum. Kumwachia huru kivipi tena Matayo? Kwani yuko wapi? Robert Mlela yuko hapa Jerome. Tunamshikilia sisi. Mnamshikilia Robert na kumbe zile taarifa za kutekwa kwake ni za kweli? Ndio, ni taarifa za kweli Jerome.
Matayo alizungumza vile kisha alimweleza Jerome kila kitu namna vile ambavyo waliweza kumkamata Robert na kumhoji pia. Aisee, nyinyi watu nimewaogopa sana Matayo. Yaani kumbe tayari mmeweza kupiga hatua kubwa namna hii. Pale wakati nilipokuwa napigwa simu na Robert nilijua anazungumza na yeye mwenyewe, maana sauti yake ilikuwa inasikika vizuri kabisa kama siku zote. Sikujua kabisa kama kumbe ile sauti ilikuwa inazungumza kutoka kwa mtu mwingine kabisa, licha kwamba ilikuwa ni sauti yake Robert. Da. Kusema kweli braza, mimi nimewavulia kofia kabisa. Kwa hivyo mambo ndo kama hivyo bwana Jerome. Tutamwachia huru bwana Robert, lakini lazima tumfuatilie kwa karibu sana kila hatua ambayo atakuwa anapiga, ili kusudi kujua mipango yake itakuwa ni ipi. Lazima tujue kila mahali alipo, anafanya kitu gani, anakutana na nani, anazungumza na nani pia. Naamini kabisa kwamba taasisi yako ya SNSA mnayo teknolojia ya kuweza kumfuatilia mtu kwa ukaribu namna hiyo na kujua kila kitu ambacho atakuwa anafanya. Kwetu sisi bwana Matayo, hiyo ni kazi ndogo sana. Idara yetu ya SNSA imewezeshwa kwa miundombinu imara kabisa ambayo inaweza kutusaidia kufanya kazi kama hiyo bila tabu kabisa. Lakini vile vile kuna teknolojia mpya kabisa ya kupandikiza vifaa vidogo sana ndani ya mwili wa mtu ambavyo hivyo vinamwezesha mtu kufuatiliwa kwa karibu sana kila mahali ambapo alipo. Hiyo ni teknolojia ambayo ina uhakika zaidi na mnaweza kujua kila sekunde mtu mnayemfuatilia yuko wapi, anafanya kitu gani, anazungumza na nani pia. Lakini mtu huyo hatajua kama amewekewa vitu ndani yake, kwa sababu vifaa hivyo vitaingizwa mwilini kwa kutumia sindano ya kawaida tu. Mlengwa ataona anachuma sindano ya kawaida tu, lakini kumbe ndani ya dawa hiyo ndimo kuna hivyo vitu vidogo vidogo sana vinavyoingia kwenye mwili wake na kutuwezesha sisi kumfuatilia kwa karibu kila ambacho atakuwa anafanya. Tumeshafanya hivyo mara kadhaa kwa watu ambao tulikuwa tunawafuatilia na imetuletea matokeo mazuri sana. Kwa hivyo hata mimi nashauri pia tumfuatilie bwana Robert kwa kutumia teknolojia kama hiyo ambayo nimekueleza. Alizungumza pale bwana Jerome. Sawa basi, tutamfuatilia pia sisi kwa kutumia njia hiyo. Kama ni hivyo sasa, tena lazima nielekee ofisini kwetu mara moja nikachukue mtaalamu wa teknolojia hiyo. Kuna mtu maalumu ambaye amesomea teknolojia hiyo na ndiye atakayekuja hapa kumchoma hiyo sindano. Mara baada ya hapo atamuunganisha mtu huyo katika programu ambayo itatuwezesha sisi kuendelea kumfuatilia kwa ukaribu. Unamwamini kweli huyo mtu? Namwamini Matayo, na sina tatizo lolote na yeye. Vizuri. Lakini wacha nikuonye tena bwana Jerome kwamba usijaribu kufanya jambo lolote la kipumbavu. Nimekubali Matayo, usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu mimi. Nimejitoa kwa moyo mmoja kabisa kushirikiana na nyinyi, wala siwezi kwenda tofauti. Naomba yale yote ya mwanzo tuyaweke pembeni, kwa sababu nimeshaweka wazi kabisa kwamba nilishirikiana na Robert kwa sababu maalum, na hata rais alikuwa anajua pia mimi nilikuwa nashirikiana na Robert kwa sababu maalum. Mimi nina kiu sana kutaka kuikamilisha misheni ambayo nimepewa na rais. Kwa hivyo niko na nyinyi kwa 100% kabisa Matayo. Msiwe na hata chembe ya shaka na mimi. Alikuwa anazungumza pale Jerome. Basi sawa Jerome, unaweza kwenda ofisini kwako, lakini kumbuka unapokuwa unarejea hapa, hakikisha hakuna mtu yoyote ambaye atakuwa anakufuatilia. Nitafanya hivyo Matayo. Nitachukua tahadhari kubwa kila sehemu ambayo nitakuwa napita. Jerome hakuwa na gari, kwa hivyo kama lazimu Matayo kumwelekeza Aga kumpeleka Jerome huko kwenye shirika lake ama idara yake ya SNSA, ambayo ni idara kubwa kweli kweli ya ulinzi wa siri ndani ya nchi hii. Simu ya bwana Matayo Mulumbi ilikuwa inaita, na katika kioo chake cha simu hiyo mpigaji alikuwa ni bwana Jerome. Hakupoteza muda, Matayo alipokea simu hiyo. Hey Jerome, vipi? Alizungumza pale bwana Matayo. Matayo, samahani, kuna jambo fulani nilikuwa nataka kulijua. Jambo gani tena Jerome? Ulikuwa unatakiwa kusafiri alfajiri ya kesho kwenda Afrika Kusini? Matayo aliulizwa vile swali na Jerome ambaye huyu alikuwa ametoka na Aga kwenda huko kwenye ofisi za idara yake. Matayo alisita kidogo alafu alijibu. Ndiyo, nilikuwa na safari ya kesho alfajiri kwenda Afrika Kusini. Na kuna mtu yoyote ambaye anajua kuhusu hiyo safari yako?
Zaidi ya wenzangu tu akina Gosugosu na Ruby, hakuna mwingine ambaye anajua. Jerome alivuta pumzi ndefu na kisha kumjibu Matayo. Matayo, nahisi kuna tatizo limetokea hapa. Naomba unisikilize kwa makini kabisa blaza, kusudi unielewe. Nilipokuja hapa ofisini nimepigwa simu na mkurugenzi wa shirika la ujasusi Tanzania Bi Sara Ebeneza. Ni rafiki yangu mkubwa tu na tumekuwa tunasaidiana mara kwa mara. Ameniambia jambo ambalo kusema kweli limenishtua kweli kweli. Jerome alizungumza bila kisha alinyamaza na kuvuta pumzi ndefu. Kuna jambo gani hilo tena Jerome? Aliuliza vile Matayo. Ninakutumia hapa rekodi ya mazungumzo yetu, usikilize vizuri, alafu mara baada hapo tutazungumza. Kwa sababu kila kitu ambacho tulikuwa tunazungumza nilikuwa na rekodi. Jerome alizungumza vile kisha alikata simu, na mara baada ya muda mfupi faili likaingia kwenye simu ya Matayo. Ilikuwa ni audio, yani rekodi ya mazungumzo ya Jerome pamoja na Sara Ebeneza, ambaye huyu ametajwa kwamba ndiye mkurugenzi mkuu wa shirika la ujasusi Tanzania. Guys, hapa nahisi kuna tatizo limetokea hapa. Matayo mara baada ya kukata simu ile aliwaambia kina Ruby. Ni kitu gani tena ambacho kimetokea Matayo? Kuna rekodi hapa Jerome amenitumia, naomba kwanza tuisikilize kwa pamoja. Alizungumza vile Matayo na kisha kuicheza ile rekodi, na wote walikuwa kimya tu kusikiliza. Mazungumzo yalikuwa kama ifuatavyo. Madam Sara, vipi habari za asubuhi? Ilisikika sauti ya Jerome, alikuwa ameanza kusalimia vile kwenye hiyo audio. Salama kabisa Jerome, nimekutafuta sana leo lakini simu yako muda wote ilikuwa haipatikani Jerome. Ni kweli kabisa madam, sikuwa napatikana, kuna wakati nilikuwa nimezima simu yangu. Vipi habari za siku mbili tatu madam? Salama kabisa. Vipi hapo kwenye idara yenu mnaendeleaje? Hapa madam tunaendelea vyema kabisa. Sawa. Sasa Jerome, utanisamehe sana kwa usumbufu. Nimekupigia simu hii, nahitaji msaada wako. Ulikuwa unahitaji nikusaidia kitu gani tena madam? Kuna mtu nilikuwa nataka kufahamu mahali alipo kwa haraka sana. Nataka kumpatia hifadhi ya muda. Ni nani huyo kwani madam? Anaitwa Matayo Mulumbi. Matayo Mulumbi huyu mmiliki wa Mulumbi Group of Companies ama kuna mwingine? Jerome alisikika alikuwa anauliza vile. Yaani huyo huyo bwana Jerome. Na uweza kupata maelekezo kidogo Madam Sara kuhusu Matayo mpaka unasema kwamba nataka kumpatia hifadhi ya muda? Ni kwamba Matayo alishawahi kufanya kazi katika shirika letu, japokuwa kwa sasa hayuko tena kwenye shirika la ujasusi Tanzania. Lakini amekuwa akijihusisha na misheni mbalimbali za kijasusi kwa siri. Sasa hapa nimepokea maelekezo ya kumsaka na kumpatia hifadhi ya muda mara baada ya kuonekana ni mtu hatari kwa usalama wa nchi. Madam Sara, anaweza kujua nini amekifanya huyu mtu kiasi cha kuwa hatari kwa nchi wakati ni Mtanzania mwenzetu kabisa? Nimepewa tu maelekezo hayo kusudi niyafanyie kazi kwa haraka. Maelezo zaidi nitayapata baadaye. Nitakujulisha kila kitu ambacho nitakuwa nimekipata, lakini naomba kwa sasa tusaidiane kusudi huyu mtu aweze kupatikana haraka. Nafahamu kabisa nyinyi mna miundombinu mizuri na mtandao wa kuweza kujua kwa haraka zaidi mahali kokote mtu aliko. Na ndio maana nikaamua kukupigia simu wewe kukuomba msaada wa kujua mahali alipo Matayo Mulumbi ili kusudi niweze kutuma vijana wangu waende kumchukua. Sawa basi, mimi nitakusaidia Madam Sara. Lakini sasa bado nahitaji sana kujiridhisha ni namna gani jasusi huyu amegeuka kuwa hatari kwa nchi kama unavyosema. Kama nilivyokuambia tu Bwana Jerome, ni kwamba nimepewa maelekezo ya awali ya kumtafuta Matayo Mulumbi na kumpatia hifadhi. Nimeambiwa nimsake kwa haraka kwa sababu anataka kukimbia kwenda Afrika Kusini kesho alfajiri. Na tayari safari yake tumeshaizuia. Kwa hivyo hawezi tena kusafiri. Hati yake ya kusafiria tayari imewekwa zuio. Kwa hivyo mahali popote atakapojaribu kuitumia atabainika na kukamatwa. Kwa sasa tuko katika taratibu za kufunga akaunti zake zote za benki ili kusudi asiweze kutoa pesa zozote zitakazomsaidia kuondoka hapa nchini. Hatua hizo tumezichukua ili kusudi kuhakikisha Matayo Mulumbi hatoki kabisa nchini. Hatua inayofuata ni kuanza kumsaka na kujua mahali alipo, na ndio maana nimekuja kwako kuomba msaada kwa kuwa idara yako ina miundombinu ya kutosha kufanikisha kazi kama hiyo. Sawa basi, mimi nimekuelewa vizuri kabisa Madam Sara. Nitakusaidia katika jambo hilo. Naomba nipatie muda kidogo kusudi niweze kuipanga timu ya kulifanikisha hilo jambo kama ulivyoniomba. Jerome, kile ambacho mimi nahitaji ni taarifa tu ya mahali alipo Matayo basi. Hauna haja ya kuzungumza na vijana wako wala kumpanga mtu yoyote ule.
Ni taarifa tu kwamba Matayo Mulumbi yuko wapi kusudi akashikiliwe. Mara baada ya kujua Matayo Mulumbi alipo, niambie mimi nitawatuma vijana wangu wakamchukue basi. Basi sawa Madam Sara. Naomba nipatie muda kidogo kusudi watu wangu walifanyie kazi jambo hilo. Nitakujulisha pale ambapo tutakapokuwa tumepata kitu chochote kile kuhusu Matayo Mulumbi alipo. Nashukuru sana Jerome. Rekodi hiyo ama audio hiyo ilifika mwisho kama hivyo. Watu wote pale ndani walibaki walikuwa wanatazamana tu. Matayo, ni kitu gani hiki ambacho kimetokea? Ruby aliuliza vile swali kwa wasiwasi mkubwa kweli kweli. Mwanamke mliyemsikia anazungumza hapa na Jerome anaitwa Sara Ebeneza. Ni mkurugenzi mkuu wa shirika la ujasusi la Tanzania. Amepewa maelekezo ya kunisaka mimi na kunikamata kwa madai kwamba mimi ni hatari kwa usalama wa nchi, kama mlivyomsikia anazungumza hapo. Hatari kwa usalama wa nchi wewe? Mbona nakuwa sielewi? Hayo ndio maelekezo ambayo amepewa yeye. Na ndio maana akampigia simu Jerome kuomba msaada wa kunitafuta mimi. Wacha kwanza niwasiliane tena na Jerome. Matayo alizungumza vile kuwaelewesha wenzake na kisha alimpigia tena simu Jerome. Jerome, tayari nimeshasikiliza hii rekodi ambayo umenitumia hapa ya mazungumzo yenu. Nashukuru sana kusema kweli kwa kunifahamisha jambo hili. Kile ambacho kwanza nahitaji kujua ni kwamba nani amempatia Sara maelekezo ya kunitafuta. Hata mimi kusema kweli nilikuwa natamani sana kumuuliza swali kama hilo. Lakini kwa namna ilivyo, mkurugenzi wa ujasusi Tanzania anawajibika moja kwa moja kwa rais. Kwa hivyo inawezekana kabisa kwamba maelekezo ya wewe kukamatwa yametoka ngazi za juu kabisa, Bwana Matayo. Unamaanisha kwamba yanaweza kuwa yametoka kwa rais mwenyewe? Ndiyo, inawezekana hivyo. Inawezekana kabisa kwamba maelekezo haya yanaweza kuwa yametoka kwa rais mwenyewe. Siwezi kabisa kuamini jambo hili Jerome. Inakuwa vipi leo niwe hatari kwa usalama wa nchi yangu mwenyewe wakati rais aliniamini mpaka kunituma Afrika Kusini kumchukulia nyaraka nyeti ambazo hakutakiwa kusoma mtu yoyote ule? Matayo, mambo naona kabisa yamebadilika tayari. Mimi nashauri muondoke mahali hapo na kwenda kutafuta mahali kwingine kwa ajili ya kujificha. Kuna sehemu yoyote ambako nadhani ni salama na mnaweza kwenda kujificha kwa muda? Ndiyo, ipo Jerome. Mimi ni mtu ambaye naishi kwa tahadhari kubwa sana muda wote, kwa hivyo huwa naandaa sehemu za kukimbilia kujificha kila pale ambapo naona litatokea tatizo. Usijali, tutaondoka hapa mara baada ya muda mfupi tu. Nashukuru sana Jerome kwa kunijulisha taarifa muhimu sana hii. Matayo, lakini jambo jingine ambalo nakuomba kuanzia sasa usitumie kabisa laini yoyote ya simu iliyosajiliwa kwa jina lako wewe. Nitazifuta rekodi zako zote za mawasiliano yako ya leo, kwa sababu naamini kabisa kwamba lazima yatolewe maelekezo ya kufuatilia mawasiliano yako. Kwa hivyo tumia namba ya simu ya mtu mwingine kila ambapo nataka kufanya mawasiliano na mtu yoyote ule. Mkifika sehemu salama naomba nijulishe kusudi mimi huku niweze kuruhusu kazi ya kukusaka ndio ianze mara moja. Sawa, nashukuru sana Jerome. Nitakujulisha mara baada ya kuondoka mahali hapa. Alizungumza vile tu Bwana Matayo na kisha kukata simu. Alivuta pumzi ndefu mara baada ya simu hiyo kukatwa. Guys, hapa inabidi tufunge kila kitu na tuondoke mahali hapa mara moja. Tunaelekea wapi sasa mara baada ya kutoka hapa? Aliuliza vile Agai. Siku zote Matayo Mulumbi huwa haishiwi kabisa mipango. Mimi huwa naishi kwa tahadhari muda wote, kwa hivyo ninayo tayari makazi ya akiba endapo muda wowote kutatokea jambo lolote la hatari. Tusipoteze muda jamani, kazi ianze mara moja. Alizungumza pale Matayo na kisha vifaa vikaanza kufunguliwa na kuingizwa kwenye magari. Lilikuwa ni zoezi ambalo lilikuwa linachukua dakika 20 kumalizika. Mara baada ya kuhakikisha vifaa vyote walikuwa wamevichukua, ilifuata kazi ya kuwatoa ndani ya kina Mako ambao hao walikuwa wamefungwa vitambaa usoni ili kusudi wasijue kabisa ni wapi ambako walikuwa wanapelekwa. Wakawaingiza katika gari jingine ambalo Matayo ndio alikuwa anaendesha, na kisha waliondoka kabisa wote pale nyumbani. Gari la kwanza alikuwa analiendesha Matayo Mulumbi, gari la pili alikuwa analiendesha Ruby, na gari la tatu alikuwa anaendesha Bwana Agai. Yani bado niko na mshangao mkubwa kweli kweli kusikia kwamba eti rais ameelekeza kwamba mimi nitafutwe na nikamatwe. Eti mimi leo nimekuwa ni hatari katika usalama wa nchi? Nimefanya jambo gani baya kwa taifa mimi?
Na imekuwa vipi leo nikawa hatari kwa taifa wakati alinituma yeye mwenyewe kwenda South Africa kumchukulia nyaraka za siri? Na mpaka akaamua kunituma Afrika Kusini, ni wazi kabisa alikuwa ameniamini vya kutosha. Alikuwa anaweza vipi kumtuma mtu hatari kwa taifa kwenda kumchukulia nyaraka nyeti huko Afrika Kusini sasa? Ni kitu gani kimetokea hapa? Matayo kwenye gari alikuwa anazidi kujiuliza maswali mengi kweli kweli. Siamini kabisa kama kweli maelekezo ya kunitafuta mimi yametoka kwa rais mwenyewe, kwa sababu sijafanya kitu chochote bado kikaitwa kwamba ni kitu cha hatari kwa taifa. Naanza kuhisi kabisa kwamba hii ni mipango ya hawa hawa ambao tunapambana nao, hasa CIA. Nahisi kabisa kwamba tayari wamekwisha fahamu kwamba tuko nyuma yao na wameanza kupata hofu kwamba inawezekana tukavuruga mipango yao. Naamini kabisa kwamba hawa watakuwa ni CIA, kwa sababu kitendo cha kunizuia mimi nisitoke hapa nchini ni kunizuia nisiende Afrika Kusini ambako ningeweza kuonana na Zefa Kasir, ambaye huyu ndio angenisaidia moja kwa moja mimi kuingia nchini Santo Gomeo ambako inasadikika kwamba Profesa Jemnus amekimbilia. Sasa ndio naanza kuamini kwamba hata mauaji ya Bwana Jacob de Milani ni wao pia wanahusika, kwa sababu nilikuwa na mpango nifike Afrika Kusini nionane naye Bwana Jacob, na pengine kama ningeonana naye kuna mambo mengi ningeweza kujua kuhusu Profesa Jemnus. Lakini hata kama ni hivyo, wao wote wanapataje taarifa zangu kama hivi? Wamejua vipi kama niko na safari kesho kwenda Afrika Kusini? Wamejua vipi kama nilikuwa na mpango wa kuonana na Jacob de Milane? Matayo bado alikuwa anaendelea tu kujiuliza maswali na kuendelea kulitafakari kwa kina swala hilo. Hata kwa ni mzee Malaki nini? Aliwaanza vile Matayo. Mzee Malaki nimejua kwamba anashirikiana na Robert Mlela, na kwa pamoja wao ndio wanafanya kazi na CIA hapa nchini. Malaki alikuwa anajua mpango wangu wa kwenda Afrika Kusini kuonana na Jacob de Milane, na anajua vizuri pia mpango wangu wa kwenda kuonana na Zefa Kasir kusudi kutafuta namna ya kwenda kuingia nchini Santo Gomeo. Naamini kabisa wa CIA walipata taarifa za mipango yangu kutokea kwa mzee Malaki, na ili kunidhibiti mimi walianza kumuua Jacob de Milane, na sasa wamegongelea msumari mwingine kuhakikisha kwa namna yoyote alisiondoke hapa nchini, ili kusudi mpango wangu wa kumtafuta Profesa Jemnus usiweze kabisa kufanikiwa. Nilipowasiliana na Mara kijana akizani kwamba nazungumza na Robert, aliniambia kwamba leo hii atakuwa na mazungumzo na makamu wa rais. Jana nilizungumza na mzee Malaki na nilikuwa natumia sauti ya Robert Mlela, naye akajua kabisa kwamba anazungumza na Robert Mlela, na akaniambia kwamba leo atakuwa na mazungumzo na makamu wa rais. Hasa hapa naanza kupata jibu kwamba inawezekana maelekezo haya mimi kunisaka yametoka kwake makamu wa rais. Siwezi kuamini kabisa kama rais anaweza akatoa maelekezo kama haya. Mzee Malaki amekosea sana mimi kunizunguka. Ni mzee niliyekuwa namwamini sana, lakini kumbe nilikuwa nakosea. Alikuwa anaendelea kuwaza vile tu Bwana Matayo Mulumbi. Eneo la Ibinza ndiko zilipokuwa nyumba tatu ambazo alikuwa amenunua Matayo, ambazo hizi alizifanyia ukarabati mkubwa kusudi aweze kuzipangisha. Kazi iliyokuwa inaendelea ilikuwa na ujenzi wa ukuta kuzunguka nyumba zote tatu. Matayo alishuka kwenye gari na kisha alisalimiana na mkandarasi ambaye huyu alikuwa anasimamia ukarabati wa hizo nyumba pamoja na ujenzi wa ukuta pia. Vipi maendeleo hapa yanaendeleaje? Matayo aliuliza vile. Kila kitu hapa kinakwenda vizuri kabisa, na kwa sasa tunaendelea na ujenzi wa ukuta ambao tumefikia 97%. Nategemea kukabidhi kazi mara baada ya wiki mbili. Sawa, nashukuru sana. Nimepata wageni wa dharura, kwa hivyo nilikuwa nahitaji kuzitumia hizi nyumba kuwapumzisha wageni wangu. Lakini mkuu, ungeniambia kutoka mapema ningewaelekeza watu wangu wafanye usafi ndani, kwa sababu bado kuna vumbi jingi. Usijali kabisa kwa hilo. Ni kwa siku chache tu, alafu mtaendelea tu na ratiba zenu kama kawaida. Sawa basi, hakuna shida mkuu. Nilikuwa naomba basi kabla ya kuwaingiza wageni unipatie dakika chache na waelekeze vijana wangu wafutefute vumbi ndani mara moja. Ni zoezi la muda mfupi tu, aliweze kuchukua muda mrefu mkuu.
Alizungumza vile huyo mkandarasi. Basi sawa, hakuna shida, alizungumza pale Matayo na kisha kukagua maendeleo ya ujenzi wa ukuta. Mara baada ya dakika 10 vijana walimalizia kufuta vumbi katika nyumba ya kwanza. Matayo aliingiza gari lake gereji na kuwashusha Makwa pamoja na Santutu bila kumsahau Robert Mlela. Hakutaka mtu yoyote awaone. Mara baada ya kushushwa waliingizwa ndani na kila mtu akawekwa kwenye chumba chake. Vifaa vilishushwa katika magari na kuingizwa ndani. Hakukuwa na muda wa kupoteza. Maandalizi ya ofisi yakaanza kwa haraka mara moja. Matayo alichukua simu yake na kisha kumpigia Jerome. Halo? Alianza kuitikia vile bwana Jerome. Hey Jerome, ni Matayo hapa nazungumza. Sasa nimekupigia simu bwana Jerome kukujulisha kwamba tayari tumeshaondoka mahali pale na kwa sasa tuko mahali salama kabisa. Vizuri. Sasa bwana Matayo, Ruby atakapokuwa tayari anipigie simu kusudi anipatie maelekezo nini cha kufanya nikiwa hapa, ili kusudi muweze kujiunga rasmi kabisa na idara yangu ya SNSA kutumia mitambo yake. Lakini Jerome, kuna jambo jingine ambalo naomba ulifanyie kazi. Nilikuwa nataka uchunguzi kama kweli maelekezo aliyopewa Sara Ebeneza kuhusu mimi yametoka kwa rais, kwa sababu bado sina imani kabisa kama rais anaweza kutoa maelekezo kama haya. Sawa bwana Matayo, basi nitalifanya uchunguzi jambo hilo kwa karibu zaidi. Na vipi kuhusu ile swala la kumfuatilia Robert, limefikia wapi? Swala lile lazima tu tulifanye bwana Jerome. Kama yule mtu yuko tayari basi unaweza kumtuma tu, alafu utatupatia maelekezo ni wapi tunaweza kukutana naye ili kusudi tumlete hapa na afanye ile kazi yetu. Sawa basi nitazungumza naye kwanza, alafu nitakupatia marejesho baadaye. Lakini tunatakiwa kumpoza na kiasi fulani cha pesa. Usijali kabisa bwana Jerome kuhusu pesa. Atapata kiasi chochote cha pesa ambacho yeye atakuwa anahitaji. Sawa basi tutawasiliana tena mara baada ya muda bwana Matayo, alizungumza pale bwana Jerome na kisha kukata simu. Tukiwa njiani bwana, nilikuwa najaribu kutafakari kwa kina kuhusu jambo hili, lakini akili yangu inakataa kabisa kukubali kwamba rais ndio ametoa maelekezo kwamba eti mimi nisakwe kwa sababu nimekuwa ni hatari kwa usalama wa nchi. Sitaki kabisa kuamini eti rais leo ameniona kwamba mimi ni hatari kwa usalama wa nchi, kwa sababu aliniamini na kunituma Afrika Kusini kwenda kumchukulia nyaraka nyeti. Inakuwa vipi tena leo hii mimi nageuka kuwa hatari kwa usalama wa taifa? Ni kitu gani ambacho nitakuwa nimekifanya ghafla kiasi cha kumbadilisha mtazamo kwa haraka namna hii rais kuhusiana na mimi? Alizungumza pale Matayo. Hata mimi nimelitafakari sana jambo hilo Matayo. Nashindwa kabisa kuelewa kitu gani ambacho kimetokea, alizungumza pale Ruby. Jamani, hapa tuko vitani hapa. Tunapambana na watu wenye nguvu na mtandao mrefu sana hapa. Nahisi kabisa kwamba mzee Malaki yuko nyuma ya jambo hili. Na kama ni kweli basi hii ni mipango ya CIA pia. Nasema hivyo kwa sababu ukiondoa sisi hapa wote, ni mzee Malaki peke yake ndiye ambaye alikuwa anajua mpango wangu mimi kwenda South Africa kuonana na Jacob de Milane. Ili kuamini kwamba ni Malaki. Ni kifo cha ghafla cha Jacob de Milane kilichotokea. Atakuwa ameuawa kwa sababu wale watu hawataki kabisa mimi nionane naye. Jana mzee Malaki alinipigia simu akaniuliza kuhusu safari ya kwenda South Africa. Nikamwambia kwamba mimi nasafiri kesho alfajiri. Lakini ghafla safari imekatwa ili kusudi kunizuia mimi nisitoke nje ya nchi. Kwa hivyo nina uhakika kabisa kwamba maelekezo haya hayajatoka kabisa kwa rais. Na kama mtakuwa mnakumbuka, jana usiku tulimpigia simu Malaki kwa kutumia ile programu ya Ruby pia. Na yeye alikuwa nadhani kwamba alikuwa anazungumza na Robert. Na akasema kabisa kwamba leo hii atakuwa na mazungumzo na makamu wa rais. Kwa hivyo ninaanza kabisa kuhisi kwamba inawezekana makamu wa rais yuko upande wao. Kwa hivyo tusubiri kwanza Jerome afanye uchunguzi, halafu atatupatia majibu. Lakini mimi nilisema kabisa toka mwanzo kwamba yule mzee Malaki tukamchukue tumpatie kibano kitakatifu. Ona sasa ameshaharibu kila kitu Matayo. Safari ya kwenda Afrika Kusini imekufa, alizungumza pale Gosugosu. Hasira kali za wazi kabisa zilikuwa zinaonekana usoni mwake. Tuwe wavumilivu jamani. Kwa sasa Malaki tunamwacha, hatutamgusa kabisa. Kwa sababu najua kabisa kwamba baadaye anaweza kutusaidia kujua mipango mbalimbali ya CIA hapa nchini. Lakini Matayo, ni vipi sasa kuhusu safari yako ya kwenda Afrika Kusini? Kwa sababu ile safari ilikuwa na muhimu mkubwa sana. Agai aliuliza vile swali. Ni kweli kabisa, safari ya South Africa ilikuwa na muhimu mkubwa sana. Lakini kwa sasa kama unavyoona jamaa wameshawekea kigingi tayari. Matayo, lazima tutafute namna yoyote ya kufanya kusudi uende Afrika Kusini, kwa sababu ni muhimu sana, alizungumza Bale Ruby. Kabla ya kufanya maamuzi yoyote yale, nataka kwanza nizungumze na Santutu. Mzee Malaki anajua mpango wangu wa kwenda kuonana na Zefa Kasiri. Kwa hivyo kama Jacob Di Milani ameuawa, naona kabisa hata maisha ya Zefa yatakuwa hatarini, kwa sababu mzee Malaki alikuwa anajua pia. Kwa hivyo natakiwa kujua mahali alipo kusudi nimtume Mazu amlinde. Matayo, kabla hujaonana na Santutu nataka kuuliza jambo. Unamwamini kweli Jerome? Gusugusu aliuliza vile swali. Jerome hana sababu ya kunidanganya mimi, na isitoshe hakuwa anajua kabisa kuhusu safari yangu ya Afrika Kusini yeye. Kwa hivyo Jerome hana tatizo kabisa, tusiwe na wasiwasi na yeye hata kidogo, alizungumza vile Matayo na kunyamaza mara baada ya simu ya Agai kuanza kuita, na mpigaji alikuwa ni Jerome. Halo Jerome. Matayo, yule mtu tayari nimekwisha mpatia maelekezo na muda si mrefu ataondoka hapa. Anaitwa Unio Delta. Huyo ndiye mtaalamu wetu hapo ofisini na ndiye atamsaidia pia Ruby kujiunga na kutumia mifumo yetu ya SNSA. Unamwamini kweli huyo mtu Jerome? Usiwe na wasiwasi kabisa hata kidogo. Ni mmoja kati ya watu ambao mimi binafsi nawaamini sana. Nitakutumia nambari zake kusudi muweze kuwasiliana na kupanga mkutanie wapi. Na vipi kuhusu malipo, amedai apewe shilingi ngapi? Amedai alipwe tu kiasi chochote ambacho utaona wewe kinafaa kwa kazi ambayo atakuwa ameifanya. Basi sawa, nashukuru Jerome. Na vipi kuhusu ile swala ambayo nilikuomba ulifuatilia, kuna chochote ambacho umekipata? Swala lile bwana Matayo bado naendelea kulifanyia kazi hapa. Kwa hivyo nikipata chochote nitakujulisha tu. Kwa sasa endeleeni tu na shughuli zenu bila wasiwasi kabisa. Sawa basi, nashukuru sana Jerome, alizungumza vile Matayo na kisha kukata simu. Yule mtu kwa ajili ya programu ya kumfuatilia Robert yuko tayari. Kwa hivyo Aga inatakiwa uende kumfuata. Jerome atatuma namba zake, mtawasiliana na kupanga mkutanie wapi. Chukua kila aina ya tahadhari kuhakikisha hakuna mtu yoyote ambaye atakuwa anakufuatilia, alizungumza vile Matayo, na bila kupoteza muda Aga akaondoka. Gusugusu, nataka ukafuatilia tupate pesa. Tayari jamaa wameshazifunga akaunti zangu zote za benki, na misheni yetu inahitaji pesa nyingi sana kama unavyojua. Kwa hivyo chukua pesa za kutosha kwenye akaunti yako na vile vile wasiliana na mhasibu mkuu kujua kama ipo pesa ambayo hii haijapelekwa benki, ichukue yote. Tunahitaji pesa za kutosha sana kwa ajili ya kukamilisha misheni zetu. Na wewe pia chukua tahadhari ya kutosha huko ambako unakwenda kuhakikisha hakuna mtu ambaye anakufuatilia, alizungumza vile Matayo. Gusugusu naye hakupoteza muda akaondoka zake. Matayo alikwenda kuzungumza na bwana Robert. Sasa bwana Robert, nilikuwa nataka kuzungumza nawe jambo muhimu sana na nitaomba unisikilize kwa umakini mkubwa. Na kusikiliza Matayo vizuri, alizungumza vile Matayo na kisha kutumia sekunde kadhaa kumtazama bwana Robert. Wewe ni mwenyekiti wa chama kikubwa tu cha kisiasa nchini chenye mamilioni ya wafuasi, na wewe pia ni mkurugenzi wa makampuni kadhaa makubwa tu hapa nchini na nje ya nchi pia. Biashara zako nyingi zimeajiri maelfu ya Watanzania. Lakini pia ukiachana na hayo yote, wewe ni baba wa familia na unaipenda pia familia yako bwana Robert. Na kwa ujumla naweza kusema kwamba wewe ni mtu mwenye heshima kubwa sana katika jamii. Una mamilioni ya watu ambao wanakufuatilia na kukuamini, hasa wanachama wa chama chako cha kisiasa pia. Chochote ambacho utazungumza watu wengi wanakiamini. Hata kama ukiwaambia tuende kulia watakwenda. Hata ukiwaambia kwamba tuende kushoto watageuka pia. Hiyo ndiyo nguvu kubwa ulionayo ndani mwako bwana Robert Mlela. Una uwezo mkubwa sana wa kumshawishi mtu yoyote, hata yule ambaye asiyekuelewa na akakuelewa vizuri. Na ndio maana wewe ni mmoja kati ya wanasiasa ambao una mvuto mkubwa kweli kweli na unazidi kuongezeka kila siku zinavyozidi kwenda mbele.
Unajua kucheza na nyakati. Unajua kuzungumza vizuri mtu akakuelewa. Mungu ameweka nguvu kubwa ndani mwako, lakini alikuwa na makusudi yake kukupatia wewe nguvu kama hiyo na kuwanyima watu wengine. Vipawa mbalimbali ambavyo Mungu ametupatia ni ili tuvitumie kwa faida ya watu wake wengine na sio kuwaumiza watu wake. Lakini kwa bahati mbaya wewe unakwenda kinyume na mipango ya Mungu kwamba amekupatia vipawa ili kusudi uweze kuwasaidia watu wengine. Wewe Bwana Robert unakwenda kinyume. Alikuwa anazungumza vile tu Matayo Mulumbi alinyamaza na kisha kumtazama Robert kwa sekunde kadhaa, halafu aliendelea kuzungumza. Wakati Mungu ana mipango yake kwako, lakini pia shetani ameibuka na kutaka kuliharibu kusudi la Mungu kwako wewe Bwana Robert. Shetani alikuja na kisha kukujaza tamaa, hasa tamaa ya utajiri. CIA walipoiona nguvu yako, walivutiwa na wewe, wakataka uwe mtu wao kwa ahadi ya kupewa mamilioni ya pesa pamoja na ahadi nyingine kede kede zenye utamu wa asali. Na tayari shetani amekujaza tamaa na wewe ukakubali kushirikiana nao hawa CIA. Kikundi cha siri kikaundwa ndani ya chama chako mwenyewe ambacho kimekuwa kinatumika katika matukio mbalimbali ya mauaji, utekaji, ulipuaji mabomu na matukio mengine mengi mengi ambayo ni mabaya kwa wananchi. CIA wametumia nguvu yako wewe kutengeneza mtandao hadi katika ofisi kuu ya nchi, yani ofisi ya rais, ambako mnafuatilia mipango yote ya nchi na kuangalia namna ya kuihujumu nchi yenu wenyewe. Kwa tamaa za utajiri unakubali kuiuza nchi yako kwa mabeberu, wakati ukisimama katika majukwaa ya chama chako na jinadi kwamba wewe ni mzalendo wa kweli na kwamba una malengo ya kuwakomboa Watanzania kutoka kwenye makandamizo ambayo wanafanyiwa na serikali yao. Watanzania wale maskini wanaamini maneno yako Bwana Robert, na wanajiona kweli kabisa wanakandamizwa na serikali, na wanaweka matumaini mengi kwako kwamba ipo siku utawakomboa, lakini kumbe wewe ndio mkandamizaji mwenyewe. Watanzania wale maskini hawajui kabisa kwamba mtu ambaye anawaambia maneno hayo, maneno ya faraja pamoja na matumaini makubwa, ni mtu wa aina gani. Hawajui kabisa kama unawaadaa na kucheza na akili zao. Unadhani nini kitatokea watakapofahamu kwamba wewe ni mtu wa aina gani Bwana Robert? Unahisi Watanzania watakufanya kitu gani pale watakapofahamu kwamba kumbe wewe ni jambazi nambari moja kabisa wa taifa? Wananchi watakuona vipi? Familia yako watakuona vipi wakifahamu uhalifu ambao huu unaufanya kila siku? Matayo alikuwa anazidi kuzungumza vile kwa vituo. Alimtazama Robert kwa muda alafu aliendelea kuzungumza. Mpaka sasa hujajibu kitu kwa sababu hata wewe mwenyewe pia hujui ni kitu gani ambacho kitatokea iwapo siku moja Watanzania na familia yako watajua upande wako wa pili uko vipi. Kwa sasa wanakuona kama malaika na mkombozi wao, lakini hawajui kama wewe ni shetani mwenye mapembe 10 na ndiye adui nambari moja kabisa wa nchi yetu. Alinyamaza tena Bwana Matayo na kisha alimtazama tu kwa umakini Bwana Robert. Robert, mimi nakuhakikisha kwamba pindi Watanzania wakijua mambo yako yote, basi litakuwa ni anguko lako kuu na huo utakuwa ni mwisho wako, kwa sababu hautabaki tena kuwa hai. Hakuna taifa lolote duniani ambalo linaweza kuvumilia wasaliti kama wewe. Na kuweka wazi kabisa kwamba lazima utauawa Robert. Utaondoka duniani bila hata kusema kwaheri kwa familia yako, na utakufa kifo kimoja cha aibu sana Robert. Kama hao wanaokutumia hawajakueleza hayo, basi leo mimi nakufunulia kabisa kwamba utauawa. Hivyo ndivyo tunavyofanya kwa watu kama wewe. Utaziacha mali zote ambazo umezichuma na pesa zote ambazo wanakupatia hao mabeberu. Utaacha maisha yote mazuri ambayo unaishi kwa sasa, na utamwacha mke wako mzuri ambaye atapata mwanaume mwingine, na utaendelea kutumia kwa fujo mali ambazo uliziacha hapa duniani.
Hakuna hata mmoja ambaye ataweza kukukumbuka Robert, kwa sababu haukuwa na manufaa yoyote kwa taifa. Matayo alinyamaza akamtazama Robert kusudi kujiridhisha kama yale ambayo alikuwa anazungumza yeye alikuwa anamwingia kichwani ama ndio alikuwa anaingilia kushoto na kutokea kulia. Sasa Bwana Robert, katika moja kati ya mafaili yako kwenye kompyuta nimekuta ulikuwa unaeleza mipango yako ya kutaka kuilazimisha serikali kukubaliana na mpango wa dunia wa chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Watu unawatumikia wamekupatia maelekezo ya kufanya uandae maandamano na vurugu kubwa na masemina mengi ili kusudi kuishinikiza serikali kuchanja kwa lazima. Na umekubali kabisa Robert kutekeleza matakwa yao kama hayo. Hivi hujiulizi swali dogo tu, ni kwa nini inatumia nguvu kubwa sana kuilazimisha Tanzania kukubaliana na mpango wa chanjo ya dunia? Hujiulizi? Kwanza kabisa yalianza mashinikizo, lakini baadaye vikafuata vikwazo. Hivi sasa raia wote wa Tanzania hawaruhusiwi kabisa kuingia katika nchi zote za Umoja wa Ulaya pamoja na Amerika hadi pale serikali itakapokubali kujiunga katika mpango wa chanjo ya dunia dhidi ya COVID-19. Hujiulizi ni kwa nini imekuwa lazima? Kwani wanatudai kitu gani hawa watu? Hujiulizi Robert? Lakini pamoja na hayo bado Tanzania imeendelea tu na msimamo wake wa kutojiunga na mpango wa chanjo wa dunia. Sasa mara baada ya kuona juhudi zao zimegonga mwamba, wamekuja na mpango mwingine wa kukutumia wewe na chama chako cha kisiasa. Hujiulizi Robert, ni kwa nini mpaka sasa licha ya vikwazo vyote vilivyowekwa bado rais wetu hajakubali kabisa kujiunga na mpango wa chanjo ya dunia? Hivyo nadhani kwamba rais wetu hatupendi mpaka akatai kabisa kujiunga na mpango huo na kutuacha tuangamie. Unafikiri rais hatupendi si wananchi wake? Ni wazi kabisa kwamba lazima kutakuwa na sababu ambayo inamfanya rais ashikilie msimamo wake huo na kutokubali kabisa chanjo ya korona kutokea nje. Operesheni ambayo umeelekezwa ifanye Bwana Robert inagharimu pesa nyingi sana. Lakini bado hujiulizi ni kwa nini wale mabeberu wanatumia pesa nyingi kukupatia wewe na chama chako kugharamia operesheni ya kuilazimisha serikali kukubali chanzo. Bado hujiulizi tu maswali. Wao wanafikiri kwamba hawahitaji pesa katika nchi zao? Ama unafikiri wanatupenda kiasi gani mpaka watumie mamilioni ya pesa kuilazimisha serikali ituchanje? Sina hakika kama ulikuwa unajiuliza maswali kama haya Bwana Robert. Na kama ulikuwa unajiuliza basi uliamua tu kujitoa ufahamu na kukubaliana nayo, hata kama jambo hilo lina madhara kwa Watanzania. Rais wetu hataki kabisa kukurupuka katika suala kama hili. Amewezekana kuna kitu anakijua juu ya haya mambo, na ndio maana yuko kimya mpaka leo hii, hataki kabisa kukubaliana na hizi chanjo. Matayo alinyamaza na kisha aliendelea kumtazama tu Bwana Robert. Robert, hivi ambavyo nakutazama natamani hata kutema mate kwa sababu unanuka usaliti wa taifa. Nikwambie ukweli kabisa. Na narudia tena kusema kwamba wasaliti kama nyinyi hakuna taifa duniani ambalo linaweza kuwavumilia. Mwisho wako utakuwa ni kifo tu, na tena kifo cha aibu. Mtu anaweza kafa kwa ajali ya gari, akafa kwa shinikizo la damu ama njia yoyote, lakini wewe kifo chako naona kabisa ni kifo cha kuuawa kabisa Bwana Robert. Nakuuliza tena swali, unataka mwisho wako uwe namna kama hiyo? Hapana, alijibu vile Bwana Robert. Nilijua hautakubali kufa na kuacha maisha mazuri ya kifahari ambayo unaishi kwa sasa wewe pamoja na familia yako. Kama ni hivyo sasa, ni kwa nini basi usifanye maamuzi magumu ya kubadilisha maisha yako Robert? Yaani badala ya kuwa msaliti wa nchi ukawa ni msaada mkubwa kwa taifa lako. Ni kwa nini usione fahari kushiriki katika ulinzi wa rasilimali za nchi badala ya kuwasaidia mabeberu kuchota rasilimali zetu na kwenda kufaidisha nchi zao, wakati uko kijijini babu na bibi zako wanakufa kwa kukosa madawa? Ni kwa nini? Ni fahari sana kuwa tayari kumwaga damu kwa ajili ya nchi yako Robert, kuliko kuwa tayari kumwaga damu kwa ajili ya kuwasaidia mabeberu. Na tena damu ambazo wanamwaga ni damu za wananchi wenzako mwenyewe katika nchi yako mwenyewe. Hapa ndipo alipozikwa mababu na mabibi zako Robert. Hapa ndiko walikowakuta wazazi wako wakakuleta duniani Robert.
Sio huko Ulaya kwa mabeberu, ni hapa. Unapaswa kuipigania ardhi hii dhidi ya yeyote mwenye nia ovu nayo, badala ya kujiunga na watu wenye uchu na rasilimali zilizo chini ya ardhi hii ambayo imebarikiwa. Robert, natumia kauli nzuri kabisa kukueleza mambo yote kama haya, kwa sababu najua kwamba ni nafasi pekee na ya mwisho ambayo utaipata. Hii ndio nafasi pekee ya kuamua hatima ya maisha yako mwenyewe. Kama unataka kufa kwa ajili ya mabeberu, sawa. Ama kama unaamua kuwa mzalendo wa taifa lako, sawa pia. Mara baada ya maamuzi ambayo utaamua kuyafanya sasa, hakutakuwa tena na nafasi nyingine ya kufanya maamuzi mengine. Kwa hivyo nakupatia dakika chache za kufikiria hili jambo. Nitakaporejea hapa nataka uwe na jibu la kunipatia. Alizungumza pale Matayo kwa urefu na kisha akainuka na kutoka. Nilikuwa namtazama machoni Robert vile ambavyo nilikuwa nazungumza, na naona kabisa yale yote ambayo nilikuwa namwambia yamemuingia kabisa akilini. Sasa nikazungumza na Santutu. Alikuwa anawaza pale Bwana Matayo na kisha kukinyonga kitasa cha mlango ambao Santutu alikuwemo, na kisha aliingia mpaka ndani ya chumba hicho. Santutu, nimekuja hapa, naomba unisikilize kwa makini kweli kweli haya mambo ambayo nataka kukuambia. Alizungumza pale Matayo na kisha aliketi kwenye kiti. Kwanza kabisa nataka nikujulisha kwamba Bwana Jacob de Milani amefariki dunia. Mshtuko mkubwa ulionekana machoni kwa Bwana Santutu mara baada ya kupokea taarifa kama hizo. Hapana kabisa Matayo, hiyo haiwezi kabisa kuwa kweli. Ni kweli kabisa kama ambavyo nakwambia Santutu kwamba Bwana Jacob de Milani ameuawa kwa kupigwa risasi mchana wa leo, na nimejulishwa hilo na mtu wangu wa karibu aliyoko huko South Africa ambaye anafanya kazi katika shirika la ujasusi la Afrika Kusini. Nilikuwa na mpango mara baada ya kufika Afrika Kusini nimtafute Bwana Jacob na nizungumzie naye masuala kadhaa kuhusiana na Dr. Peter Maxon. Kwa hivyo nilikuwa nimeweka mtu wa kumfuatilia kwa karibu kujua nyendo zake zote ili kusudi iwe rahisi kumpata mara moja pale ambapo nitafika Afrika Kusini. Na mtu huyu ambaye nilimweka kwa ajili ya kumfuatilia Bwana Jacob ndiyo huyu aliyenipatia taarifa juu ya kifo cha Bwana Jacob kwa kuuawa. Alisha kushangaa tu Bwana Santutu na kuinamisha kichwa chake chini kwa masikitiko makubwa kweli kweli. Kwa hivyo jamaa akakwambia ni nani ambao wamemuua Jacob? Bado haijulikani Bwana Santutu. Lakini hakuna mwingine anayeweza kufanya kama hivyo zaidi ya CIA tu. Hao ndio wanaamini kabisa kwamba wamemuua Bwana Jacob de Milani. Lakini CIA mimi najua kwamba hawawezi kabisa kumuua Jacob kwa sababu wanamtumia kwenye mipango yao. Hawawezi kabisa kumuua kwa sababu ni mtu wao muhimu sana. Hakuna mwingine mwenye shida ya kumuua Jacob zaidi ya CIA. Na hiyo ni kwa sababu wameshajua mpango wangu wa kwenda kumhoji Jacob, na wao hawakutaka kabisa nifanye hivyo kwa kuhofia kwamba kuna mambo ambayo Jacob anaweza kanieleza mimi ya muhimu, na hawataki kabisa mimi nijue ni wapi alipo Profesa James Jackson. Na wa CIA watakuwa wamejua vipi mpango wako wa kutaka kuonana na Jacob? Wamejua kwa sababu CIA wana watu wao hapa Tanzania wengi tu, na mmoja kati ya watu hao ni mkuu wangu wa zamani kwenye shirika la ujasusi la Tanzania, ambaye huyo mimi nilimpatia taarifa kuhusu mpango wangu wote wa kwenda Afrika Kusini kuonana na Jacob de Milani. Nimejulishwa pia na moja kati ya marafiki zangu aliye katika moja kati ya idara za usalama kwamba shirika la ujasusi la Tanzania limepewa maelekezo ya kunitafuta na kunikamata mimi. Ile safari yetu ya kwenda Afrika Kusini tayari imefutwa, haipo tena. Akaunti zangu zote za benki zimefungwa kusudi nikose pesa nishindwe kabisa kuondoka hapa nchini. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hakuna safari tena? Ndiyo, hakuna safari tena kwenda Afrika Kusini. Hasa kama ni hivyo, hatima yangu itakuwa ni ipi? Aliuliza pale Bwana Santutu kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Utaendelea kubaki hapa Tanzania mpaka pale nafasi ya kukutoa itakapopatikana. Na kama Jacob ameuawa, basi wasiwasi wangu ni kwa Zefa Kasiri pia. Yule mtu wa CIA anajua pia kama nina mpango wa kwenda kuonana na Zefa Kasiri kwa Afrika Kusini. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba maisha yake yatakuwa hatarini kama ambavyo Jacob ameuawa. Nataka tumsaidie kumwondoa kwenye hatari.
Kwa hivyo naomba nisaidie tafadhali namna gani ya kuweza kumpata, ili kusudi niweze kumtuma mtu wangu Afrika Kusini aweze kumsaidia kumpatia tahadhari na ikiwezekana hata kumwondosha kabisa Afrika Kusini. Kwa sababu kama wamejua kwamba mimi nilikuwa nataka kumfuata Jacob anisaidie kuingia Santo Gomeo, halafu amemuua kusudi asipate kabisa kunisaidia, basi lazima watamgeukia hata huyu msichana Zefa Kasiri kusudi kummaliza pia asiweze kunisaidia vile vile. Kitu ambacho natakiwa kujua Santoto ni kwamba kwa sasa lazima tushirikiane katika swala hili. Sisi sote tuko hapa katika hatari kubwa hivi sasa, na bila kushirikiana sote tunaweza kupotezwa. Zefa sio rahisi kabisa kujulikana kwa sababu kule Afrika Kusini anatumia jina jingine ili kusudi kuficha uraia wake kwamba yeye ni raia wa Santo Gomeo. Na kuna kitu ambacho ukijui bado kuhusu Zefa Matayo. Zefa sio mwanafunzi kama ambavyo nilikwambia. Anajifanya tu kuwa ni mwanafunzi, lakini yeye ni jasusi wa Santo Gomeo nchini Afrika Kusini. Zefa ni jasusi? Lakini uliniambia kwamba Zefa ni mtoto wa rais na yuko Afrika Kusini kimasomo tu, anasoma chuo. Ndio, ni kweli kabisa ni mtoto wa rais, lakini vile vile ni jasusi. Yuko Afrika Kusini kwa shughuli maalum. Anatumia jina la Gugu Damini na ni raia wa Afrika Kusini vile vile. Hakuna ambaye analijua jina lake halisi la Zefa Kasiri hata mmoja. Na kama huyo mtu wa CIA ulimtajia kwamba jina lake ni Zefa Kasiri, basi hawataweza kabisa kumpata kwa sababu hakuna anayejua kwamba anaitwa Zefa Kasiri. Watu wote kule wanamjua anaitwa Gugu Damini. Matayo, bado una mipango ya kuingia Santo Gomeo? Kwa namna yote ile Santoto, lazima niweze kwenda Santo Gomeo. Lazima nikafanya uchunguzi wangu wa kina kuhusu Profesa Jabanusi. Kama bado nataka kwenda Santo Gomeo, basi mimi nataka nikushauri jambo moja. Tuzungumze na Zefa kwa njia ya simu. Unaweza kulifanikisha hilo Santoto? Nilikwambia mapema kabisa kwamba Zefa pamoja na mpenzi wangu Amanda ni marafiki wakubwa. Kwa hivyo ni rahisi kabisa kumpata Zefa hata kwa simu na mkazungumza. Alizungumza pale Santoto. Basi hilo linaweza kuwa jambo zuri zaidi. Nitakuja mara baada ya muda mfupi kusudi kuwasiliana na Zefa. Alizungumza pale Matayo na kisha kuinuka kuelekea mlangoni. Lakini kabla hajafungua mlango aligeuka. Santoto, usiwe na wasiwasi wowote ule. Hapa uko salama kabisa na utaishi maisha yako mazuri, na pale nafasi itakapopatikana basi tutakurudisha Afrika Kusini. Ama kama utapenda kuendelea kuishi hapa basi tunaweza kufanya mpango ukaendelea kuishi hapa Tanzania. Alizungumza pale Matayo na kisha alitoka. Alimfuata Ruby ambaye huyu alikuwa anaendelea tu na kazi ya kufunga vifaa vyake. Alimweleza namna vile ambavyo mambo yalikuwa yanakwenda, halafu akaingia tena kwenye chumba cha Rogati. Rogati, naamini kabisa kwamba mpaka sasa hivi tayari umetafakari vya kutosha mambo yote ambayo nimetoka kuzungumza na wewe muda mfupi uliopita. Jibu lako ni nini sasa? Unataka kuendelea kuwa kibaraka wa mabeberu na huu ndio ukawa mwisho wako? Ama unataka kujisafisha na kulitumikia taifa lako? Nimefanya maamuzi Matayo. Nipo tayari kulitumikia taifa langu. Na vipi sasa kuhusu mabeberu ambao wanakutumia kila siku wewe? Wakijua kama unawasaliti na uko upande wa serikali, huogopi kama wanaweza kukuua? Nitaachana nao tu Matayo. Haiwezi kuwa rahisi kama ambavyo nafikiria Bwana Rogati. Kwa sababu mimi vile ambavyo najua ni kwamba ukifunga ndoa na hawa jamaa huwa haina kabisa kutoka. Na kama utaonyesha dalili zozote za kutaka kutoka nao wakajua, basi mwisho wako ni kuuawa tu, hakuna mwisho mwingine. Watakuua kwa sababu tayari unafahamu siri zao nyingi. Mambo yatakwenda hivi. Wewe utaendelea kuwa wakala wao kama kawaida hapa nchini pamoja na kupokea maelekezo yao yote, sawa? Na kila ambacho atakuwa na kueleza basi utatujulisha sisi mara moja. Kutokea sasa wewe utafanya kazi na mimi. Nitakuachia huru, utakwenda zako Rogati. Lakini utakapotoka hapa usithubutu kabisa kumaliza mtu yoyote kile ambacho kimetokea huku. Ukiulizwa kuhusu jeraha la mkono wako ulilonalo utatafuta namna ya kujibu. Lakini kama ukithubutu kuzungumza chochote kuhusu sisi basi tutakumaliza wewe pamoja na familia yako yote, nakwambia kabisa.
Usilisahau hili kwamba maisha yako tumeyashika mkononi mwetu, na muda wote unapokwenda kinyume na sisi, basi tutakumaliza kimya kimya, wewe pamoja na watu wako wote wa familia. Sisi tuko nyuma yako. Ukipiga hatua mbili mbele, jua kwamba sisi tunapiga hatua moja nyuma yako. Na muda wote tutakapokupigia simu, hata kama ni saa ngapi ama uko wapi, lazima upokee simu na kuzungumza na sisi. Shughuli zako zote utaendelea nazo kama kawaida, za kisiasa na nyinginezo zile zile kama kawaida, lakini huku ukijua kwamba sisi tunakutazama na tunahitaji maelekezo pale ambapo tutakapokuwa tunahitaji chochote kutokea kwako. Na pale ambapo tutakapoona kwamba kuna jambo aliko sawa, tutakupatia mwongozo nini cha kufanya. Narudia tena kuzungumza Robert, sisi tuko nyuma yako, tunaangalia kila kitu ambacho unafanya. Hata ukiingia chooni, jua kwamba sisi tuko nyuma yako. Na pale tutakapogundua kwamba unakwenda kinyume na sisi, hatutakuwa na mjadala tena. Tutakuondoa kimya kimya wewe pamoja na familia yako yote. Hautatuona na wala huwezi kujua ni wapi ambapo tupo tunakufuatilia. Lakini jua kabisa kwamba sisi tunakufuatilia kwa siri masaa yote 24. Uko tayari kwa ajili ya kutekeleza masharti hayo? Ndio, mimi niko tayari Matayo. Vizuri. Sasa kazi ya kwanza ambayo tunakupatia, tunataka uanze kumfuatilia gaidi Abdul Tariki. Tunahitaji kujua ni kwa nini yupo anaendelea kuishi hapa Tanzania. Tunataka kufuatilia kujua pesa ambazo anatumiwa kila mwezi zinatoka wapi na zinatumwa kwa makusudi gani. Kuna mtu wetu ambaye tunataka utusaidie kumweka karibu na familia ya Abdul Tariki na sasa mke wake. Hii itatusaidia pia kuweza kumchunguza Abduli kwa karibu zaidi. Nataka ufanikishe kununua nyumba karibia na makazi ya Abduli. Na huma kwenye hiyo nyumba ndimo huyo mtu wangu ambaye nataka awe karibu na Abduli atakuwa anaishi. Jambo hilo nataka ulifanikishe kwa haraka sana Bwana Robert Mlela. Nataka ndani ya wiki moja jambo hilo lote liwe limeshafanyika. Utanunua jengo hilo kwa gharama zako wewe mwenyewe. Na mara baada ya operation kumalizika, jengo litabaki kuwa mali yako wewe. Uko tayari kwa jambo hilo? Ndio Matayo, mimi niko tayari. Vizuri. Lakini pia jambo jingine ni kwamba utaendelea tu na maandalizi ya kampeni yako dhidi ya chanjo ya corona kama unavyoelekezwa na mabeberu. Lakini sisi tutakuwa tunakufuatilia hatua kwa hatua, na huku tunatafuta namna ya kuisambaratisha kampeni hiyo bila waliokutuma kushtuka. Na ukiwaambia kwa haraka haraka kwamba hutaki tena kuendelea na kampeni yao, lazima watashtuka na kujiuliza kulikoni, na wanaweza kukuua kabisa. Hatutaki wapate wasiwasi wa aina yoyote kusudi tupate nafasi ya kuwachunguza mipango yao vizuri. Unanielewa hiki ambacho nazungumza Robert? Ndio, nakuelewa vizuri kabisa Matayo. Na usiwe na wasiwasi kabisa, na kila kitu nakielewa na nitakitekeleza kama ambavyo umesema. Vizuri. Lakini pia jambo jingine nataka nijue una mahusiano gani wewe na Dr. Malaki? Malaki yupi huyo Matayo? Aliyekuwa mkurugenzi wa shirika la ujasusi Tanzania. Malaki mimi ni mkuu wangu. Ni kiongozi wa operesheni za CIA hapa nchini. Ni ndiye ambaye ameniingiza katika wakala wa CIA na ndiye ambaye anafuatilia kila mission kuhakikisha inafanikiwa. Nashukuru sana kwa kuniambia kweli Robert. Kwa hivyo leo tutakuachia huru, utarejea nyumbani kwako, lakini bado nasisitiza kwamba tuko nyuma yako kama kivuli. Inawezekana kivuli usiku wake kinapotea hakionekani, lakini sisi tuko nyuma yako kama mzimu kutoka Njombe. Utakapothubutu kufanya jambo lolote la kijinga, utakuwa umejipoteza wewe mwenyewe pamoja na familia yako yote. Linapokuja swala kuhusu maslahi ya nchi, tunakuwa wakatili sana Robert. Tunakuwa ni wakatili mno na hatusiti kutoa uhai wa mtu yoyote ule. Matayo, usiwe na wasiwasi wowote ule. Mimi nimekuelewa vizuri kabisa na nitafanya kama ambavyo umenielekeza. Vizuri. Basi endelea kupumzika wakati tukifanya maandalizi ya kukuachia huru, sawa? Ni saa ngapi sasa mimi naweza kuachiwa huru? Baadaye. Alizungumza pale tu Matayo kwa ufupi na kisha alitoka chumbani humo na kumfuata Ruby.
Ruben amezungumza na Roga tena amekubali. Amekubali eh? Yeah. Nimejaribu kuzungumza naye kwa urefu sana na amenielewa vizuri. Yuko tayari kufanya kile ambacho sisi tunahitaji. Lakini Matayo, una uhakika kweli huu mpango unaweza kufanya kazi vizuri? Sio kila wakati nakuwa na uhakika na kile ambacho nakifanya, Ruby. Lakini kwa sasa hatuwezi kuwa na chaguo jingine. Ili kusudi kufanikisha uchunguzi wetu lazima tumtumie Robert tu. Najua ni jambo hatari sana kwetu kufanya maamuzi kama haya, lakini lazima tulifanye ili kusudi tuweze kufanikisha mambo yetu. Mimi na wasiwasi sana na kumwachia uhuru huyu jamaa. Kunaweza kuharibu kabisa mipango yetu yote. Anaweza kawaeleza watu wake anawatumikia kila kitu kuhusiana na sisi. Nimemhakikisha kwamba sisi tutakuwa nyuma yake kama kivuli. Tutamfuatilia kila sekunde, usiku mchana, akiwa angani ama ardhini, mpaka chooni pia. Sina hakika kama anaweza kufanya jambo la kijinga, kwa sababu akithubutu kufanya tu ujinga wote, ninaapa mwenyewe kwamba nitamuondoa kwa mikono yangu mwenyewe. Hatuwezi kabisa kuwavumilia washenzi kama hawa ambao hawana hata chembe ya uzalendo kwa taifa lao. Hii aliyoipata ni nafasi ya mwisho kabisa. Akichezea tu ataondoka. Sawa Matayo. Na vipi kuhusu Malaki sasa? Yule ataendelea kuwa kikwazo, najua kikubwa sana katika mipango yetu. Kwa sasa mzee Malaki hatutamgusa kabisa. Kuna mahali tunajua atatusaidia. Nitaendelea kuwasiliana naye tu kama kawaida na kumpatia mipango yetu ya uongo kusudi awajulishe watu wake. Sitaki ajue kama tayari tumemjua ni msaliti. Ataingia kwenye mtego tu bila kujua, na hapo ndipo atakapolia na kusaga meno mwenyewe. Natamani ningepata nafasi ya kumwonya hata rais kuhusu mzee Malaki. Huyu jamaa amejitahidi sana kujiweka karibu na viongozi wakuu akidhani kwamba ni mzalendo wa kweli, na kumbe ni mtu mbaya sana. Wacha kwanza tusubiri uchunguzi atakaofanya Jerome kusudi tujue kama kweli maelekezo yale ya kunikamata mimi yametoka kwa rais moja kwa moja ama yametoka kwa mtu gani. Lakini pia tukiachana na Robert, kuna jambo amenieleza Santutu. Amesema kwamba Zefa Kasri kumbe ni jasusi wa Santo Gomeo nchini Afrika Kusini. Zefa ni jasusi? Ruby alikuwa anashangaa kweli kweli. Kilichoendelea karibu sana kwenye sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 11 ya simulizi hii nzuri inaitwa Mpango Maalum, ukiwa ni msimu wa kwanza.